Ratiba tumefanya marekebisho kwenye ratiba. Kwa hiyo sitaki kwenda sana kwenye marekebisho, nataka kwenda kwenye sababu kwa nini tumefanya hayo marekebisho. Tumefanya marekebisho kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni wakati tunatoa ratiba yetu sisi, CAF walikuwa hawajatoa kalenda yao ya mashindano ya CHAN. Tusikilizane vizuri hapa. Mashindano yao ya CHAN ya timu za taifa za wachezaji wa ndani. Tunajua CAF nao wana changamoto kwa sababu ndio mwaka wa kwanza wamefanya mabadiliko ya kalenda yao ya mashindano. Tunajua vitu kama hivyo vinajitokeza. Kwa hiyo tumekuja kujikuta kwamba fixture za CHAN zilivyotoka, bahati nzuri ya mechi yetu ya kwanza na Kenya ilikuwa ligi ndo hatujaanza, tunakwenda kuanza, kwa hiyo hakukuwa na athari yoyote. Tumekuja sasa timu imequalify, imeenda kucheza next round ambapo itacheza na Sudan. Kwa hiyo tumeona kabisa imeingia sasa kwenye ratiba yetu. Kwa hiyo tukasema badala ya kusubiri ni vizuri tukarekebisha hiyo ratiba mapema na wadau wakaiona. Sababu ya pili ambayo imetufanya tufanye marekebisho ni kwamba ratiba yetu vile vile iliconsider ushiriki wa timu za Simba na KMC kwenye Continental Club Champions kwa maana ya mashindano ya CAF. Kwa hiyo hawa bahati mbaya baada ya kutoka kwenye mashindano, kwa hiyo tunawarudisha kwenye ratiba ya kawaida. Sasa kikubwa nimezungumzia hiyo kalenda ya CAF kwenye mashindano ya CHAN. Na kwa nini imekuwa hivi? Mtu ungeweza kauliza kama mechi iko huku, kwa nini mechi hii imeondolewa na hii haikuondolewa? Sisi waendeshaji tumezungumza na TFF, tumewaomba kwamba zile mechi ambazo timu zao hazina wachezaji kwenye national team zitaendelea. Zile timu ambazo zina wachezaji wako kwenye national team ndizo mechi zao tutazibadilisha au tutaziondoa kwenye ratiba mpaka tutakapozipa tarehe nyingine. Na technical bench ya timu ya taifa imetaka timu ingie kambini mapema tarehe 16. Kwa hiyo na sisi tumeamua kwamba tukishamaliza hiyo raundi ya pili, kwa wale ambao wana wachezaji kwenye national team mechi zao tumeziondoa, tutazipa tarehe nyingine. Sasa si kusoma mabadiliko, labda niseme ni tutatoa nani nzima kuonyesha kwamba ni wapi pamebadilika, lakini haraka haraka mechi ambazo tumezirudisha kwenye kalenda au kwenye ratiba, tumerudisha mechi ya Coastal Union na Simba. Hii itaenda kuchezwa tarehe 13 mwezi huu wa 9, itachezwa Ijumaa. Vile vile tumerudisha mechi ya Coastal Union anacheza na KMC, sorry. Coastal Union anacheza na KMC. KMC ametoka kwenye Confederation Cup. Kwa hiyo mechi yao itakuwa tarehe 13 mwezi wa 9 siku ya Ijumaa Tanga, na Simba siku hiyo hiyo ya Ijumaa atacheza mechi yake nyumbani na Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Uhuru. Sasa mabadiliko mengine yako mbele huko, kwa maana ya kwamba tumeondoa mfano mechi ya Polisi Tanzania na Azam, tumeondoa mechi ya Mbeya City na Yanga, tumeondoa mechi ya Tanzania Prisons na Yanga, tumeondoa mechi ya Coastal Union na Azam, tumeondoa mechi ya Lipuli na Simba, tumeondoa mechi ya Polisi Tanzania na KMC. Sasa hizi ukiziona hatujazipa tarehe, sababu ni ile ya kwanza tulilozungumza, national team inakwenda kambini tarehe 16 na hizi timu kwenye fixture hiyo zina wachezaji ambao wako kwenye national team. Kwa hiyo uko mbele napo tutakuja kuona au tutacirculate hii kwamba ni mechi gani zimebadilika. Mimi nimemaliza, kama kuna swali. Mwanzo nimesema ni masuala ya kikanuni kwamba muamuzi of course ni bahati mbaya amekumbana na ile adhabu ni kwa sababu ya upungufu uliojitokeza katika uchezeshaji wake. Kwa hiyo kanuni zinatoa mamlaka hayo kwa kamati ya uendeshaji kwamba pale mwamuzi anapothibitika. Unajua, na sasa hivi tushukuru sana tuna television, sababu asilimia 80 mpaka 90, asilimia 80 ya mechi za ligi kuu sasa hivi zitakuwa zinakwenda live. Asilimia 20 iliyobaki itakuwa ni zinakuwa recorded. Kwa hiyo tuna kila kitu. Tunapozungumzia ile ushahidi usiokuwa na mashaka pamoja na vitu vya namna hiyo kwamba mtu ameona Kitu kimefanyika, umeangalia, umejiridhisha, una nafasi ya kurudia tena na tena, unafanya uamuzi mara moja, tunaendelea. Sasa yale malalamiko kwamba mtu kafanya adhabu, kafanya kosa msimu huu, adhabu inatolewa msimu ujao, kafanya kosa msimu huu, adhabu inatolewa mpaka baada ya raundi 3 4. Kwa hiyo tumeamua kwamba katika kuondoa hiyo ndio maana hii kanuni ikaja. Kwa hiyo wale wote tungeomba tuzingatie haya mabadiliko. Ni changamoto, unajua tunajua tuna hiyo changamoto, mtu unampelekea mabadiliko asomi au akisoma anasoma pale ambapo anaamini panamuhusu, kumbe in the course of action huku uwanjani vinatokea vitu ambavyo hakuvitarajia na vyenyewe vinazama kwenye kanuni. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu tena kwa kwenye vyombo vyenu vya habari, tunaomba mtualike sana tutoe elimu kuhusiana na masuala haya ya zitasogezwa, kwa sababu kanuni sasa hivi unajua kanuni yetu inazungumzia ile kanuni ya kwamba ukiona wachezaji siku kuanzia watatu mechi yako inaahirishwa, ile kanuni ishaondoka. Huu nafikiri msimu wa 3 au wa 4. Isipokuwa inazungumzia tu pale timu inapokuwa ina assignment kwenye national team ina assignment, ligi haichezeki, inasimama. Ona kwamba kanuni uzuri, hizi kanuni ziko very friendly kwa maana ya spirit ya mpira wa miguu ni fair play. Kila mtu anaijua kwamba kanuni iliyo kubwa katika mpira wa miguu ni fair play, mchezo wa kiungwana. Kwa hiyo ndio maana kanuni inatoa mamlaka au inatoa adhabu ya chini mpaka ya juu. Kwamba ya chini mfano labda kwenye pesa ya chini nasema inaanzia 500,000 au 200,000 au 300,000, lakini ya juu maximum inaweza mpaka ikaenda milioni 3, milioni 4. Kwa hiyo hata wale wanaochukua hatua kulingana na makosa huwa wana consider hiyo kwamba hili ni kosa la kwanza, hii kanuni ni mpya, je, hawa watu walikuwa na taarifa? Kwa sababu unajua kamati inapofika kufanya uamuzi inajitahidi kadri inavyoweza kupata taarifa ndani zaidi, mfano kutoka kwa watendaji, bana, hii kanuni ilivyobadilishwa ilikuwa communicated, ushahidi upo. Hii kanuni ilivyobadilisha mlichukua extra nini, mlikwenda extra mile kiasi gani kuhakikisha hawa sio tu kwa wamekuwa saved na kanuni, wamepata, wameelewa. Kwa hiyo hiyo kamati kishajiridhisha namna hiyo ndio inakwenda inafanya uamuzi. Kwa hiyo utaona hata matukio mengine yanatokea, nafikiri nyinyi mnafuatilia sasa hivi ile chronology ya matukio inavyokuwa sasa hivi. Bana mimi taarifa nilipata lakini ilikuwa late, mimi niliambiwa late. Kwa hiyo maana yake ni kwamba taarifa ilikuwa imekwenda, isipokuwa ile execution ya mabadiliko yenyewe ndio ikawa changamoto.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama shule ya kumhamishia? Bas, Kaka Ben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.